Mamu, unajua mimi sijalazimishwa kuwa na wewe, ila kila siku zikienda ninavyokueleza kwa nakupenda, sijui kwa nini unashindwa kuniamini.
Wewe unategemea mimi nitakuamini vipi? Na wakati kila siku nakwambia njoo nyumbani, njoo nyumbani hutaki. Nakuamini vipi mimi?
Mimi sio kwa sitaki, nataka, ila kidogo kipato changu ni kidogo, ila nakuahidi nitakuja.
Wampenda kweli? Tena wampenda hasa. Wampenda. Mungu amwanza tena michambi yenu ya kipumbavu.
Michambi gani?
Usiniambie michambi gani? We mpuuzi tu. Mfujaji mkubwa we. Shemegi. Ina maana na wewe poteza muda kwa mpuuzi huu kila siku kukwambia we.
Kidundo atakachomokewa.
Sebu chomokewa tena unyamaze kimya sija kupiga stop. Mimi nakwambia mpaka kesho kutwa natoa po. Shemegi huyu nakwambia tena si mume. Hivi saa hizi nenda onana na mwanamke mwenzio.
Mwanamke mwenzangu.
Mwanamke mwenzio hakuwa na kuogopa. Mwanangu bwa. Usitake mfuja mwenzio. Hebu jiongeze na wewe shemegi. Huyu si mume. Nakupa taarifa tu hiyo shemegi mimi.
Shemeji, asante kwa taarifa. Tena nashukuru sana. Ila mwambie wewe mwanamke mwenzangu ajipange.
Akujipanga kashajipanga. Kana bakia huyu tu kujipanga mpuuzi.
Nendavo.
Nenda usinihimize nakuja kwa maguso, kuja kwa gari hapa kama nataka nipa nauli mpuuzi we. Mfujaji. Sema ngubadishe. Sema.
Nenda. Nini? Hiyo ni ile mikofia. Ah. Kitu mifupi.
Hivi Cheupe, wewe unanipenda kweli mimi?
Mamu, sikia nikwambie, yule usisikilize, ni mpuzi tu ule. Wewe lazima akutane kwa sababu wewe ni shemegi yake. Wewe hujui matani hayo.
Shemeji eh? Unasema shemeji ananitania. Basi iwe hivyo hivyo utani. Yaani ikija ikawa kweli na nikajua, utajua mimi nani. Naondoka. Utajua mimi nani. Naondoka.
Sasa ndio hivyo mimi.
Ehe, shoga yangu mwanamke yenyewe ndo huyu nilokuambia. Anayejifanya hodari, bibi kutoka India, sijui mapenzi yalipochimbukia kuchukua ume za watu.
Kumbe ndio wewe anakuibia mwanamume wako.
Ndo huyo mwenzangu. Anataka kujipaisha, akajiona yeye ndo mtu.
Mbona mwatutia hali mbaya mwansokota mpenzi wangu? Why? How old are you?
Mpenzi wako wewe uliniambiaje mimi?
Wewe kwani nilikwambiaje?
Umeniambia huyu mwanamke mwenzangu?
Sawa mwanamke mwenzi kwa nini ukinitizama huyu wewe ni hunsa huyu? Au mwanamume huyu?
Sasa mimi nimeelewa na nichukulie bwanangu.
Wewe jizonge tu.
Tena Kidundo usitubabaishe, nataka uniambie huyo mwanamke ni nani?
Wewe kunazungumza pointi. Tena pointi musharabu kabisa. Huyu alikuwa halijui lakini nataka nikwambie huyu ni mtunke wangu makasam. Hapa topanga nkanunu dressing nsibo muowe.
Usitubabaishe nakwambia. Mwangalie na tai lake utasema limila ng'ombe.
Kwa hiyo yale ulioniambia mimi ilikuwa unaniongopea?
Ehe, mwanamke mwenzi wa huyu si mtu mume. Sijakwambia kama ni mwanamke akuchukulia mke mume huyu. Haona kwambia hivyo mie.
Mbavu wewe unaongea maneno nusu nusu. Umalizie.
Kwanza usakani mpumbavu nitakupia kibao.
Hebu mwache twenzetu. Isheme twenzetu angalia.
Pote. Wewe usake kichwa. Mwanamke gani vipi? Tunke apendeza huyu. Saka nkezwa mpenzi wangu singo pole.
Haya, asante, nashukuru.
Wewe acha sawa wale. Au waona gere sijui waona doro. Kwa sababu nasimama na wewe hapa tuenda naye hasizingi kiti kwa kusema nataka. Sasa vipi wanipenda?
Mimi nakupenda nisikupende kwa sababu gani? Na mimi mwenyewe nimekuchagua kutoka moyoni.
Mji huu una watu na roho mbaya fisadi fisadi. Wasijua katokea hapo lenganisho stop. Maganishana buya sai. Na mtaumwa mwaka huu. Mtaumwa.
E bwana, nimekuja na ujio wangu nilokuja hapa na Ujio wangu nimekuja kwa ajili ya kumtolea posa mdogo wangu ambaye ni Kindoki kwa ajili ya mdogo wako mama.
Mimi nataka kusema hakuna kinachoharibika kwa sababu mimi na Kindoki tushai kukutana na kuongea kuhusiana na hili swala. Isitoshe, Mamu hana kauli yoyote juu yangu kwa sababu nilimwambia aniletee huyo ambaye anamhitaji, lakini mpaka muda huu ama mpaka hii leo hajamleta. Kwa hiyo mwambie mdogo wako ajiandae kwa swala la harusi.
Basi sawa, mimi acha nitoe chochote ambacho nimepatiwa kwa ajili ya posa ya binti yako, ya mdogo wako. Haya, zuia hela ndio hii hapa.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo inshallah mimi nakwenda.
Hichi ndo kifunga mlango.
Hicho ndio kifunga mlango cha Kindoki.
Najua nitafurahi sana hapo mbeleni. Mwambie mdogo wako ajiandae kwa swala la harusi tu, asijali.
Basi sawa, hamna shida. Kwa hiyo asante sana.
Okay, tuko pamoja.
Mimi nakwenda. Mimi nakwenda.
Okay.
Mamu, njoo mdogo wangu. Mdogo wangu, siku zote mdogo wangu wewe nakwambia nini? Niletee huyo mwanamme ambaye muko ndani ya mahusiano. Mpaka muda huu hujamleta mdogo wangu. Sasa sikia nikwambie, mimi nimeshachukua maamuzi juu yako. Nimepokelea mahari mwanamme ninayemhitaji mimi.
Sasa kaka utafanyaje hivi?
Sasa vipi?
Nilitakiwa unishauri kwanza.
Nimekwambia vipi? Na nimekupa fursa kubwa sana. Maamuzi niliyochukua mimi ni kwa sababu yako wewe mwenyewe.
Sawa, lakini
Sawa nini? Mdogo wangu, nilikupa fursa niletee mwanamme ambaye uko ndani ya mahusiano naye. Bwana, mpaka saa hizi hujamleta. Kipi kilichokukwamisha wewe kumleta nyumbani? Kwa hiyo ninachotaka kukwambia hivi sasa, mimi nimeshachukua maamuzi ya kupokea posa ya mtu mwingine. Mimi ndo baba na mimi ndo mama, nasimama kwako wewe.
haya, fanya unachojisikia, fanya.
Ninachotaka kusema,